Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu ametupa tena siku nyingine kuwapo nyumbani mwake na madhabahuni pake kwa ajili ya kuendelea kutafakari neno lake, na tunaendelea kutafakari somo ambalo tumetembea nalo kidogo kwa muda mrefu, lakini ni muhimu, lina mambo mengi na linagusa maeneo mengi kwa chini ya vichwa vya habari tofauti tofauti. Kwa ni kama tu tumekuwa ni kama vile unasema unafanya degree ya mechanical, lakini humo ndani na CL imo na DS imo. Utasoma lugha, utasoma hesabu, utasoma kile, utasoma kile, vitu vingi ndani. Sasa hii labda ni degree. Bwana Yesu asifiwe. Discovering and cultivating excellence in the marketplace ministry. In marketplace ministry. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na tumetazama mambo mengi tangu tulipoanza, tumeendelea kutafakari, na kuanzia siku ya jana, tukienda tu siku ya jana tulikuwa tumeanza kutafakari kwa pamoja maeneo mawili katika yale maeneo saba yanayoathiri jamii na kanisa kama sehemu ya jamii iliyoachwa duniani. Nakumbuka tulisema kwamba unapokuwa Mkristo una acquire, unapata au unapewa uraia wa nchi nyingine. Na mitume wamesema vizuri kabisa, duniani sio kwetu, tuwapitaji. Kwa hiyo kimsingi unapokuwa Mkristo wewe unakuwa raia wa ufalme. Tuliyasema haya kule nyuma. Na kwa nini basi uko duniani? Umeachwa duniani na mabalozi wanaokuja Tanzania, Bwana Yesu asifiwe, na familia zao, kuna watoto wanawazaa Tanzania. Bwana asifiwe. Kwa babako alikuwa balozi nchini Tanzania mkoani Tabora, na wewe ukazaliwa huko. Kwa hiyo umejikuta huko Tanzania kama balozi wa ufalme. Bahati mbaya unadhani, ukajidhania kwamba ni Mnyamwezi, kumbe Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni balozi wa Mungu nchini Tanzania, umekuwa stationed pale Tanga na sehemu nyingine nyingine. Na kwa hiyo tuko kwa ajili ya kutazama maslahi ya Mungu. Lakini kwa kuwa sasa tuko kwenye hii nchi ambayo Mungu ametuweka au kututuma tuwe mabalozi, na tunachanganyika sasa na ile jamii, yale yanayotokea na kuendelea kwenye hii jamii yanatuathiri kama Wakristo. Sijui ilikuwa ni siku gani, lakini kukawa na comment kwamba kanisa tunatarajiwa tubadilishe ulimwengu au dunia, lakini matokeo yake kinachotokea ni kinyume chake. Yaani tunaoathiriwa zaidi na tamaduni za nje ni kanisa, sio mavazi, sio nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna midahalo mnajua inaendelea, na mengine tumeamua tukae kimya tu, maana sasa tunajadili halafu sasa, si unajua yani kuna ile unajadili halafu yani ukipata jibu inakuwaje sasa? Kwa hiyo unakuwa tunamuuliza Mungu au unashangaa shangaa. Wakati mwingine labda miziki, Bwana asifiwe, wakipiga mnahitaji ule mdundo wa South Africa kule ama nini Ama piano, ama piano. Sasa ni sahihi kuingiza kwenye muziki wa Injili au Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndio inabidi wakati mwingine unasema ngoja nisiyajadili. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwenye dimension nyingine, kila kitu ni cha Mungu, kila kitu. Nilisema siku moja hapa, kuna vitu shetani ametunyang'anya, alafu anapokuwa navyo kanisa tuna back off, tunarudi nyuma, alafu tunavitupia mbali. Nilitoa mfano wa upinde wa mvua, zile rangi za upinde wa mvua. Leo wewe vaa tu shati lako zuri lenye zile rangi, sijui itakuwaje, utazomewa njiani, ila kila utakayepishana naye kama kapishana na jini. Lakini ni rangi ziko kwenye Biblia, rangi za amani, rangi za utukufu. Lakini kwa sababu kuna wapuuzi fulani wanaosapoti ushoga, wanazitumia kwenye bendera yao na maandiko yao, kanisa tushaona ni shida, hatuwezi tena tukatumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukija ukitazama kwenye muktadha huu, muziki ni wa nani? Bwana asifiwe. Maswali ambayo wakati mwingine hatuyajadili kwenye kanisa, lakini wakati mwingine ni vizuri tukiyatafakari, tunaweza tukawa na strategy ya baadaye sasa, kwamba ubunifu uwe unaanzia kanisani, tunau export. Jeshi la Marekani ndio chanzo cha teknolojia nyingi duniani. Wana maabara nyingi sana zinazotafiti mambo mbalimbali, jeshi na vile vyombo vya usalama. Internet ni teknolojia ya kijeshi, lakini baadaye wanaona ina faida kwa jamii, kwa public, wanaiachilia, wanairelease. Kwa sasa hivi kila public, umma unatumia internet na teknolojia nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, lakini zimeanzia jeshini. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukatafiti na kutengeneza mambo ndani ya kanisa alafu tukayaachilia kwa public, na hatutakuwa na hatia, hatutakuwa guilty kupata yale, hatutakuwa guilty kama vile ambavyo tunaanza kutafakari kwamba sasa mapiano ni sawa au sio sawa kanisani. Actually hii ni hatua nyingine. Mabishano au mzozo ndani ya kanisa umeanza, ni sawa kupiga ngoma na magitaa, ikaja ni sawa kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine usione wazee hapa basi tu sasa hatuwezi tukatoka kwenye ibada, lakini wanakwazika vijana wakinengua pale. Bwana asifiwe. Lakini nawaza hivi, wasingekuwa wanacheza pale, au sasa wangekuwa huko kwenye kasino huko. Yaani ni mambo yanayonifikirisha. Tuseme tusiseme, tukataze tusikataze, tukubali tusikubali. Bwana Yesu asifiwe. Jana kwa hiyo tukawa tumeangalia maeneo mawili kwa pamoja kwa sababu yana mahusiano fulani. Eneo la uchumi ambalo tumeliangalia kwa takribani siku tatu, siku ya tatu jana, lakini tukaingiza na eneo la familia au mlima wa familia, tukitazama kwamba katika mlima huu adui juu ya mlima ni Miebus au roho ya Miebus ikiwasilisha au ikiwakilisha roho ya kukataliwa. Roho tawala kwenye mlima huu ni roho ya Baali. Roho ya Baali au Baali ni Mungu ambaye alikuwa introduced na mfumo wa Kibabeli, lakini katika historia ya wana wa Israeli athari kubwa zaidi inaonekana wakati wa kipindi cha mfalme anayeitwa Ahabu na malkia au mke wake aliyeitwa Yezebel. Tukipata nafasi tutatazama zaidi roho ya kukataliwa. Yezebel kama instigator, Yezebel kama roho ambayo inaongoza roho ya kukataliwa, tukipata nafasi.
Kwa hiyo adui roho tawala ni Baali, ikimaanisha upotovu au ukengeufu. Watumishi au huduma ndani ya kanisa au mamlaka ndani ya kanisa, kwa sababu kuna kitu hapa chenyewe hakisimamiwi na huduma. Mlima wa dini, msimamizi sio kati ya hawa hizi huduma tano. Mlima wa dini msimamizi ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Au eneo la dini, eneo la imani, msimamizi ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa msimamizi kwenye sekta ya familia au eneo la familia ni wachungaji, na tukasema lengo au utume wa kanisa hapa ni kuathiri mifumo ya kijamii ili kwamba taasisi ya familia ipewe kipaumbele, na matokeo yake ni nguvu, yani kujenga nguvu. Na kanisa kama unit ya kwanza au eneo la kwanza kabisa ambalo taasisi ya kwanza kabisa, ina maana taasisi hii ya mwanzo kabisa ikiimarika, taasisi nyingine zote zitaimarika na zitakuwa na nguvu pia. Familia ikiwa na nguvu, society, jamii inayozunguka itakuwa na nguvu, jamii itakiwa na nguvu, taasisi zitakazoundwa na hawa watu zitakuwa na nguvu, nchi itakuwa na nguvu na kadhalika. Kwa hiyo tukawa tumeanza kutazama pia maeneo ambayo uchumi wa familia au uchumi unahusika. Kwa tulitazama uchumi wa Mungu, God's economy in the family, uchumi wa Mungu katika eneo la familia. Kuna maeneo kama 10 hivi, na jana tulitaja eneo moja tu ambalo uchumi wa Mungu unahusika katika familia, au Mungu anafanya nini kuhusiana na uchumi wa familia. Eneo hili tulisema Mungu hubariki familia. Mungu hubariki familia, na kwa hiyo tulitazama ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Mungu hubariki familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea leo, tunatazama eneo la pili. Eneo hili ni Mungu hulisha, hapana, provides. Provide ni neno gani sahihi la Kiswahili? Yaani Mungu ndiye aipae familia nguvu au uwezo wa kiuchumi. God provides for the family. God provides for the family. Na tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 8, Mwanzo 22:8, lakini pia Mwanzo 22:14. Mwanzo 22:8, Mwanzo 22:14, unaweza kunisaidia kusoma.
Mwanzo 22:8. Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Ule mstari wa 14 maandiko anasema, Ibrahim akapaita mahala pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Yeah. Kwa hiyo ni kutoa. Mungu ndiye anayetufanya tupate vile tunavyopata. Jehova Yire. The Lord will provide. Provision. Kwa hiyo kwenye eneo la familia sio tu kwamba Mungu anakubariki, lakini pia ana provide. Ibrahim tayari alishabarikiwa, lakini wakati ule wa uhitaji maalum sana ambapo alihitaji kumtoa mwanawe kama sadaka, Mungu akampatia mbadala sadaka. Ndio Biblia inasema Ibrahim akapaita mahali pale Jehova Yire, the Lord will provide. Mathayo 6:25 mpaka 34. Mathayo 6:25 mpaka 34. Hebu tusome hapo
6:25 mpaka 28, maandiko anasema,
mpaka 34.
6:25 mpaka 34.
Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Mwangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msijisumbukie ya kesho, msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya dhana ngumu kabisa katika Biblia ni kazi, uchumi na utajiri. Bwana asifiwe. Yaani ni dhana ngumu kweli kweli. Unasoma katika Biblia Paulo akilani uvivu na nini na nini na nini. Na kwenye Kumbukumbu la Torati asema nitakubariki kinini chako cha kukandia kapu lako. Yaani lazima kazi. Lakini Yesu anaonyesha hapa kwamba yani unachokipata sio kwa sababu unafanya kazi, ni kwa sababu Mungu ana provide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi na kama hakuna provision ya Mungu, there is so much sweat, kuna jasho jingi bila nini tija. Ukisoma kwenye Malaki utaliona. Ukisoma kwenye Malaki utaliona. Na wengi tunafanya kwenye hii hali, kwenye hii kazi ya bidii sana, kazi sana, jasho sana, lakini tunachopata ni kidogo sana, kwa sababu ya kusahau hii principle ya Mungu kama mtoaji, God as the provider. Bwana asifiwe. Unakimbia Januari mpaka Disemba, asubuhi unatoka, umetoka saa 11 nyumbani, unang'ang'ana na madaladala, hata kama una gari yako bado unabidi uwahi kabla barabara hazijafunga. Unarudi usiku mpaka familia huna muda nayo. Lakini kama unataka kujua kwamba bado hujafanya kazi, ulale miezi 3 au miezi 6, tuone kama utaishi, kama ndugu hawataweka mkutano wa familia wakuchangie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utajiri, tafsiri ya utajiri kwa kibiblia, na tuliongea siku moja tu wakati tunaongelea issue ya sarafu, zile familia tajiri duniani na nyingi ziko Ujerumani na Marekani. Kitabu kimoja sikijui jina, maana yule niliyeona na kisoma nilipomuomba nadhani akaona hiki kitabu huyu ndugu akikipata litakuwa bomu. Ni hawa ndugu zetu hawa, siasa kali kabisa, mpaka na suruali yake ilikuwa ni ile ya hapa. Nikamkuta anasoma kitabu. By then alikuwa anafanya PhD. Baadaye alikuja kuteuliwa mpaka kuwa mkurugenzi wa halmashauri fulani hapa nchini. Nikakuta anasoma kile kitabu by then. Nikamuuliza, nikawa interested kidogo. Akasema nitakupa, nitakupa. Nikamfuatilia akaninyima.
kabisa. Lakini nikashangaa ukiri wake. Kile kitabu kinaongelea taifa la Israeli, nguvu ya taifa la Israeli katika dunia. Sasa imagine anajua na anasoma. Sasa akaniambia inayoitwa Washington officials, wanaoitwa Washington officials, maafisa walioko kwenye serikali ya Marekani pale Washington, ambapo ndio makao makuu ya serikali, ni kama vile sisi Chamwino, sawa eh? Kwa maafisa wa Chamwino, yani maana yake usalama wa taifa na kadhalika, wale Washington officials 80% wana damu ya Kiyahudi. 80% ya uchumi wa dunia ni damu ya Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa walitawanyika. Yakobo kuna kipindi alijaribu kuongelea, alitaka kujichanganya, akagundua nitatoa siri, akakaa kimya. Ukisoma Yakobo, usoma vizuri pale, ukiona mwanzo pale. Na katika vitabu ambavyo havikufuata misingi ya uandishi kwa sababu haina conclusion, ni kitabu cha Yakobo, kwa sababu angeconclude ungepata clue. Bwana asifiwe. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Alikuwa anawaandikia nani? Kwa kabila 12 waliotawanyika. Uwezo kaandika barua kwa Sembeye kama hujui anwani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio waraka kwa watu wote. Sio waraka kwa watu wote. Si mstari unajieleza. Sio waraka kwa watu wote, kwa kabila 12. Sawa? Waliotawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naikosoa Biblia yenu, msinifukuze. Waraka kwa watu wote wa Yakobo, kwa kabila 12 waliotawanyika. Kwa hiyo alikuwa na anwani. Wengine wako Uingereza, wengine wako Italy, wengine wako India, wengine wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotazama hawa watu uchumi wao sasa, uchumi wao. Mimi sifanyi kazi ili nile. Mimi nakula hela aliyoacha babu. Sio hata ya baba, ya babu. Yaani naishi kwa hela aliyoacha babu. Baba yangu anakula hela aliyoacha babu yake. Na kuna mdogo wangu yuko interested sana na mambo ya madini madini, sijui nini hizo, kuna zile wanaita malikale, mali walizoacha acha waje Wajerumani huko na nini. Mjerumani haweki, hawa Wayahudi hawaweki fedha benki. Yaani akiwa ni uwekezaji wake ni bankers, mabenki makubwa duniani yanamilikiwa na wao. Kwa hiyo sana sana atawekeza kwenye mashirika na organizations, hasa mabenki haya, maviwanda makubwa, actually migodi yote. Wale jamaa tunaowaita makaburi wapo chini South Africa ni Wayahudi wote. Lakini fedha yake haweki benki, fedha yake anaiconvert kwenda kwenye madini. Kwa hiyo ana stoko ya dhahabu, almasi, sijui yakuti samawi, sijui nini, yani huko. Nyi uchumi wenu uanguke, ye katulia. Hamna siku dhahabu itapungua bei, hamna siku almasi itapungua bei. Haiozi, washa moto ipo, leta mafuriko ipo, leta tetemeko ipo. Kwa ndio uchumi wa Myahudi. Kwa sababu hiyo Myahudi uchumi wake ni very stable. Zile familia zile za Kiyahudi very stable.
kwa sababu ya mfumo wa uchumi walio adopt ambao ni uchumi wa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchumi wa kibibilia. Tunaanza kuona mfano kwenye classical economy sasa kwa Yusufu. Unaweka akiba miaka 7 ili miaka 7 ya njaa, watu wanahemea, watu wanakimbia kimbia huko, wewe umetulia. Ndio muda wa kutajirika. Actually matajiri wengi duniani huwa wanatawanyika wakati wanatajirika wakati wa crisis na majanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa COVID watu ndio, wakati wa ile nini anguko la kiuchumi, wanaita nini sijui anguko la kiuchumi lile lilitokea miaka hapa 18 20 sijui duniani, likaathiri sana. Of course huku wenyewe tuko tu halikutuathiri sana, lakini Ulaya, Marekani, na uchumi mkubwa ulikuwa huko kwenye wanaita real estate, uwekezaji kwenye majengo. Ghafla majengo yakaporomoka bei. Kama mnakumbuka, kabla ya awamu ya 5 kuingia madarakani, awamu ya 5, mwishoni wa awamu ya 4 na Mheshimiwa Kikwete, ardhi zilikwenda juu sana. Kiwanja cha kawaida kile sijui anaita 20 kwa 20, sijui 20 kwa ngapi, ulikuwa ukipati chini ya milioni 20 30. Mimi nimenunua wakati kiwanja wakati wa hapa juzi juzi hapa kwa milioni 5. Kile kile. Leo hii mpaka leo, kwa sababu tangu wakati ule, tangu awamu ya 5 bado hela imekuwa ngumu sana. Fedha ambayo nyumba ambayo ulikuwa unainunua milioni 160, leo mtu anatafuta milioni 20 na hapati mtu. Hapati mtu. Ndugu yangu mmoja kwa baba mdogo wakati fulani akanipigia simu, kaka, nyumba yangu inapigwa bei. Alikuwa na biashara ambayo hapo Manzese, ameshindwa kurudisha milioni 9, 9, 9 tu. Kaka, ukinipa milioni 15 20 na kuachia hii nyumba, sina na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba sio kiwanja, nyumba iliyoisha na fence, kapigwa mnada kwa milioni 9 wakati wa awamu ya 5. Kwa hiyo kuna uchumi huo unayumba, unapanda unashuka, unapanda unashuka kwenye recession. Ndio hiyo nini, anguko la uchumi kwenye recession. Wakati wa recession Myahudi huwa hahusiki, hiyo ni ya kwenu. Sijui kama naeleweka. Kwa tunaona mtazamo wa uchumi kibibilia kwamba hatutajiriki kwa sababu ya jasho sana. Sawa, lazima tule. Sijui nielezeje. Unajua tunadhani pia kazi ni laana, si ndio? Lakini Biblia inasema Mungu akatengeneza bustani kaskazini, si ndio? Mashariki mwa Edeni, akamweka ili ailime na kuitunza. Kwa kumbe swala la kulima na kutunza lilikuwa hobi. Sijui kama unanielewa. Kwenye sura ya 3 ndiye anasema kwa jasho utakula. Kwa sisi aliposema kwa jasho unakula, nadhani kulima na kutunza bustani ni adhabu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kulima na kutunza bustani ambako Adamu alipewa mwanzo ni swala la uwakili, halikuwa swala la adhabu. Adhabu ilikuwa kwa jasho utakula, ardhi michongoma sijui nini itakuotea. Hiyo ndio ilikuwa adhabu, lakini kulima na kutunza ilikuwa swala la uwakili. Kwa hiyo swala ambalo tunapaswa kujua kama Wakristo, swala la uchumi, kula, kunywa, kuvaa sio swala lako. Yaani halitokani na matokeo ya kwako. Niliwahi kutoa mfano hapa siku moja kwamba miaka 8 Niliishi maisha magumu sana, kwa maana ya kwamba mshahara ule unakatwa unakatwa unakatwa. Nilikueleza hapa juzi kwamba tulianzisha family business. Sasa wakati huo ndio nilichukua mkopo. Wakati nina ule mkopo, kukawa na harusi ya bwana mdogo. Mko wangu mmoja akaja na dada binamu. Hapana, mpwa wako bwana na magari kule bandarini yanataka kuuzwa, kopesha akakomboe. Akija akishakomboa kuna wateja tayari, atakurudishia hela yako. Akaniachia bwana na kadi ya gari moja ile aliyokuwa anatembea, kampa milioni 3 za michango ya harusi, akapotea nazo. Harusi kama wiki mbili sijui moja inakuja huku. Kwa hiyo ikabidi nikope tena. Ule mkopo ulinitesa miaka 11. Kwa nikawa napata shilingi 200,000, 100,000 kwenye mshahara kwa hiyo miaka yote. Lakini watoto wanasoma, ukijumlisha kuna milioni 5 6. Sasa unauliza zimetoka wapi? Kwa sababu jumla ya mshahara haifiki milioni 2 kwa mwezi, kwa mwaka mzima mzima. Wakati huo nataka kuhama sasa chuo. Nikamwambia hebu chukua salary slip zako, nikachukua nikazipanga, nikamwambia jumlisha. Mapato yako kwa mwaka, mambo unayoyafanya. Yaani ndio nikafunguka akili na huu mstari kwamba sio kwa kuwa unasumbuka ndio maana unavaa, kula na kunywa, maana Mungu hukuvisha. The God is a provider. God is a provider. Kweli mpaka leo sijapata jibu nimewezaje. Kijana wangu firstborn wetu alisoma Nairobi. Alipofika form 3 akagoma shule. Tukabembelezana akarudi. Akamaliza kwa mbinde. Nataka kuingia kwenye biashara. Alikuwa Marian Boys hapo. Intake ya kwanza. Na alikuwa kwenye top 10. Akadrop kidogo, akawa hakuwa tena kwenye top 10. Lakini akapata 1 nzuri, akaenda Mzumbe. Akachaguliwa Mzumbe, akagoma. Siendi form 6, atakaenda DIT akasome fani. Tukabembelezana tena kwa ahadi. Bwana, sasa we nenda akachukua hii form 6, ukimaliza na kupeleka nje. Akaenda. Kamaliza akaniletea cheti, wani nyingine hii hapa. Cheti chako, yani sio chake, chako. Sio changu, chako. Nimemaliza la kwangu, nipeleke. Hela imegoma. Miaka miwili kagoma, yuko nyumbani. Hafanyi application, hafanyi nini. Ukatokea muujiza. Kuna kazi tunafanya, nimepewa advance, lakini kukawa na mgogoro na yule client. Ni kazi ya kiofisi kabisa, nje ya chuo, lakini nimepitia chuo. Kuna hela ziko pale. Ile hela nikawa nakopa, namsomesha, narudisha, nakopa, namsomesha, narudisha. Kwa semester moja ilikuwa milioni 5. 5 semesters ilikuwa milioni 25. Sijui ningezipata wapi. Alafu alipomaliza tu kazi ikaanza. Tukamaliza, tukakabidhi kazi. Lakini ile miaka nasoma tunamenyana na client. Kwa hiyo na hela mkononi nashindwa kuzitumia kwa sababu kazi haijaanza. Sio kana naelewa? Kwa ulikuwa mkopo usio na riba wala usiojulikana kwamba ni mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu anafanya anavyojua yeye. Mpaka leo najiuliza, hivi ningefanyaje milioni 5 kwa semester ningezipata wapi? Lakini nimezipata. God is a provider. Ukijua hii kanuni, tunaweza tukasogea sehemu nyingine. Sehemu ya pili, Mungu hutulisha. God feeds his household. Mungu ndiye anayetupa chakula, Kutoka 16:4 mpaka 5. Kutoka 16 4 mpaka 5.
Kutoka 16:4 mpaka 5, maandiko yanasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba wataandaa hayo watakayoyaleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko walioyaokota kila siku.
Kuna formula ya ajabu hapa. Siku ya kwanza ya mikate wakaambiwa muokote siku moja tu, jamaa wakokota mara mbili, ikachacha. Lakini ye mwenyewe akaagiza ikifika siku ya sita okoteni mara mbili. Kwa hiyo kumbe akisema okota mara mbili haichachi, ukijiokotea mwenyewe inachacha. Siko naelewa. Kuna mahala anasema kuna nondo na nini wale wanaoharibu. Kumbuka wa jamaa wenyewe, yani wote ni wa kwake. Nzige wa kwake, panya wa kwake, mende wa kwake. Kwa hiyo akiamua kukushughulikia na kushughulikia tu. Akiamua kukulinda anasema atamkemea alaye kwenye Malaki. Amemuumba mwema kwa siku ya wema na ubaya kwa siku ya ubaya. Siko tunawazaga hapo kwamba bangi kaumba yeye, na heroin kaumba yeye, na pombe siku moja tukaona kumbe ni dawa kwa wenye stress. Ana control kila kitu, kila kitu, na viko kwenye uchumi wa Mungu. Mithali tunapomaliza Mithali 37 mpaka 8. Mithali 37 mpaka 8.
Mithali 37 hadi 8, maandiko yanasema, mambo haya mawili nimekuomba usininyime, matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu.
Kwa kumbe anayetulisha ni Mungu. Kwenye sala ya Bwana tunaombaje? Mathayo 6:11, Luka 11:3. Utupe leo riziki.